Yake KK. Ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ family na arata na content creators wenzangu, na njuge gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai atoĩ gĩtũmi kĩaguo, ĩtiguo? Ũndũ oro wothe wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩaguo, nĩguo munjĩtĩkĩrie njarie ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ ndĩ mũciari wanyu na nĩkĩo ndakuithia kabugi kĩbeti akuĩre nyina. Ngwĩciria korwo ndĩ wa kanitha wa PCA igĩrĩ wa Guild. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ mũciari, ama niongee na Swahili, sorry, pole poleni sana. Nataka kusema kwa mama siwezi nikakosa kitu ya maana ya kuambia watoto ama jamii. Mimi Priscilla wa Imani nataka kusema hivi, sisi kama content creators maisha imebadilika, ama si ndio? Tangu wewe ulianza kupost hizo vitu zenye wewe unapost umesaidika, si ndio hiyo? Lakini kunayo kitu ambacho sitakosa kusema kwa hii platform. Watu waache kutuchukulia ujinga. Sisi tumesaidika. Wakati niliingia kwa TikTok, maisha yangu imebadilika. Kupiga tu pinja, nimesaidika. Kuna watu nimesikia wakisema ya kwamba huenda watatutengenezea TikTok Kenya. Shauri zenu, msitutengenezee, tunawajua. Mimi Priscilla hapo mbeleni nilikuwa mwimbaji, nilikuwa member wa Performance Rights Society of Kenya, na nilikuwa member wa Camp, na nilikuwa member wa Music Copyright of Kenya. Hatukusaidika. Serikali ikiwa inatuangalia hivi, hatukusaidika. Lakini mko hapo mnatuambia mnataka kututengenezea TikTok Kenya. Mtengenezee na mkuwe na wakati mwema. Na mimi kama Priscilla wa Imani nawatakia kila la heri mkitengeneza hiyo TikTok, alafu mkuje mweke content zenu hapo. Sawa sawa? Si ndio hiyo? Haitawezekana saa hii ati mtakuja mtoto kama huyu ashaenda, saa hiyo ndio mnajitokeza kukuja kuleta rambirambi zenu mkitusaidia na milioni 1. Wao watoto hawa content creators wenye wako hapa saa hii, ukisaidia watoto 10, content creators wa 10 uwapee 100,000, 100,000, 100,000, maisha yao yatakuwa yamebadilika, si ndio? Ukipewa 100,000 100, watoto 10 watakuwa wamesaidika. Na sisi kama content creators hatujipendi, huwa tunasaidiana, huwa tunashikana mikono. Lakini nyinyi mko hapo mkikuja kutucheza chere, nyinyi serikali, nataka kuambia hamjatufurahisha na mnataka kutuchezea. Sisi kama Wakenya tunayo bidii na sisi tunatia bidii kila kuchao. Kuna mtu kama huyu Mkisii anajulikana kama nani? Wewe Chicha, unaona Chicha content zenye anafanya, anavaa manguo za wamama. Huyo kijana amesaidika, hajasaidika? Lakini ukikuja kuanza kumwambia ati milioni 1 wakati ameenda kuzikwa, unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Sisi kama content creators tunataka kuambia, nataka kuambia serikali, kama mnataka kuambia sisi kama content creators, wacha kutupea milioni 1 wakati tumeenda kulala kwa kaburi. Hiyo milioni 1 tunataka ku empowerment tunahitaji kwa saa hii. Na nikitamatisha niseme ya kwamba Priscilla wa Imani nasema ni one time. Harambee!
Nĩ wega mũno Priscilla wa Imani. Mtaniruhusu kwa wale ambao wamebakia, tafadhali, tafadhali, tafadhali tuge rĩtwa peke yake arĩa matigarĩte. Kibe ũkamba wambie haha Kibe, tafadhali rĩtwa tu wa wauga rĩtwa tu mũndũ rĩu tũga fall out, na nĩguo andũ ona makahota kuona haha Kajairo ndiramenya nĩ atĩa gũthire na wĩna hinya ũkĩrĩ na hinya ndũtũmĩre hinya ũcio ũndeithĩrie andũ aya ona no ũmoere ũcio nĩ tũkũmane twainũka.
Asante sana, thank you very much. Mi naitwa MC Kibe, the Heavy Thinker. Tulikuwa tunafanya kazi na Mr. KK mwenyewe, tulikuwa content creators. Wakati alikuwa anapiga character ya Riggy G, mimi nilikuwa nafanya character ya the President William Ruto. Thank you very much.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Niĩ njĩtagwo Mercy Nũngari Evangelist na ndĩ mwonoku nĩ nyendete Mwathani. Nĩ tũrokĩte mũciĩ ũyũ wa KK mũthenya wa iyo Na rekei ndĩmwĩre arĩa matakinyĩte gũkũ, KK was the father figure of this family. Na niĩ nĩ ndarĩrire mũno. Kana gaka mũrona, kana gaka Josephine ndĩragatuire kana gakwa. Mamu wao no nyende arehwo haha na ihenya mũmuone. KK ararĩ na wĩra mũritũ andũ a Ngai. Ngai witũ aromenyerera ciana citũ tondũ nĩ tũcithikire mũno na nĩ twarega anake aitũ kũragwo, nĩ twarega ciana citũ gũkua oro ũguo. Ona roho ũcio ũracera wa kũnina ciana citũ, Ngai aroũrũgamia makĩria marigithathi na arĩa maroraga mũciĩ. KK ararĩ na tata wao special ũyũ mũrona haha, ũyũ nĩ tata wa KK, nĩ nyina ũmwe na mamu wao, na nĩwe nyina wa kana gaka. Kana gaka kanjũririe ndĩrĩthomithagio nũ, tũrĩroragwo nũ, nĩ tondũ KK nĩwe ũrarĩ baba wa mũciĩ ũcio. Na ndaugire mwana ũyũ ngũtuĩka mamu wao nake Karico baba wao, ũũ tũkũmũthomithia nginya harĩa ekwenda. Na hinga thukuru agoka na agaikara na twana tũrĩa njikaraga natuo, tondũ mamu wao ndigwĩciria mamu wao kĩndũ angĩhota gwĩkĩra mwana ũyũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia mũciĩ ũyũ, nĩ ũrabatara ũteithio mũnene, na nĩ njũĩ tũtikuma gũkũ MC tũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Ũrĩa KK arendete cũcũ wao agaikara, no korwo nĩkĩo kũrahanĩkire ũguo, nĩ tũgwĩka ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩka maũndũ maya. God bless you so much.
Asante sana, asante mheshimiwa kwa that philanthropic gesture, na wale wote ambao nimeintroduce pia mjue you are part of that program, starting with myself. Tusaidie huyu mtoto asome mpaka mahali atafika. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you mheshimiwa, nĩtũthiĩte wega. Mtu wa mwisho 2 minutes, Mheshimiwa Itube, karibu. Mheshimiwa Itube ataongea mambo ya we said no politics, eh? Karibu mheshimiwa.
Okay. Asante. Thank you.
Right. God is good.
All the time.
And all the time. Salimiane hapa juu, Bwana asifiwe. Asante sana. Nimekuja kuomboleza KK mwenyewe, a person who was an engineer of laughter. Huyu kijana ni kijana ambaye alituchekesha mitandaoni, and it is good to know that long after his death we have something to laugh about and something to keep us alive. So I come to say bye to a guy who held us together, na ndio sababu niko hapa. Father, a few challenges has been thrown my way. Hiyo mambo yote tumesema hapa serikali inafaa kufanya ya content creators ni mimi ambaye nimesimamia. Na jambo hawa content creators wana face ni vile ambavyo watapata pesa kwa ile content ambayo wame create. Jambo la kwanza ni monetization, which has been done kwa platform zote isipokuwa TikTok, ile ambayo bado tunaongea nao ili kuhakikisha kwamba kuna monetization. Facebook tangu tuchukue ofisi, Facebook wamekubali, na sasa Facebook inapeana pesa kwa ile content ambayo unaweka. Na yule ambaye sidhani hawa content creators wako na one term, content creators is a lifetime. Kwa hivyo hawa content creators, kwa hiyo mambo ya Facebook, ule ambaye bado Facebook yake haijakuwa sawa, kuna email address creatives@president.go.ke, tuma pale na tutahakikisha kwamba Facebook yako imeanza kupata content monetization. Jambo la pili, ile DST tax ambayo ni Digital Services Tax tumeshaitoa ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatoa content hawaface ile DST. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumefanya wakati mko hai. Hapo hapo tumepeana challenge na tumepatia Kabugi hapa asimamie tufanye mkutano. You need to create your own circle ambayo tutasupport au ambao wana support pande nyingine, na sisi wote tuweke pesa kwa ile Digital Creative Circle ili tuhakikishe kwamba mko na pesa ambayo mnatumia kwa sasa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali. Tusikilizane.
Sawa.
Hiyo ni sawa.
Tumepea wale wengine nafasi waongee. Tumsikilize.
Hiyo ni sawa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, na nilikuwa hapa jioni. Kuna kwa hii familia kuna msichana ambaye anaitwa Mary Mweni ambaye KK alikuwa anasomesha, na wakati nilikuwa hapa jioni mama yake aliniambia kwamba amemaliza bakery, amemaliza course ya bakery na angependa kufanya hospitality katika university, na nimechukua hiyo jukumu kuhakikisha kwamba atamaliza hiyo masomo yake ya university mpaka mwisho. Jambo la pili, kuna Kafengo, sijui Kafengo kuja tafadhali. Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe, na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo.
Wow, thank you.
Ili nimpatie kazi.
Thank you.
Nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni ufunuo na hiyo si story, atapata kazi kuanzia Monday. Ya mwisho, Mungu awabariki na waweke.
Amen.
Na tutaendelea kusupport content creation because we have a duty to ensure that content creators earn their money. Don't just make noise. Come and help us to also do the same. We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pockets. God bless you and keep you.
Asante.